Hi guys, this is Martin, director wa Yuzzy. Welcome back to Yuzzy TV. Kama uko mgeni, subscribe to the channel, like the videos, share the videos, and God will bless you abundantly. And guys, niko na updates, niko na news, I have news. I have two types of news. Niko na good news and the bad news. And I think I'll start with the bad news because I'm not happy with them. For myself, me sijafurahia. So Yuzzy state yenye yako sahii ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. And daktari niambia isipokuwa kama anataka damu bado kuna they are suspecting that ako na internal bleeding juu ya ile kugongwa, ile mshipa yake ya left ilikuwa ime clot damu hapo, ni kama imeleta shida. And daktari anasema hata kama utapata damu, like we need to do more examine his body, examiniwe health yake ya mwili yake vile iko, waangalie eke kwa scan, waangalie kama either ako na internal bleeding kwa either kichwa, mwili, all over the body ya wataangalia. Na kitu ingine, haongei. Yeah, he's not talking, guys, he's not talking. Hata kukula niliwaambia anakula na drips, anakula na drips. Jana usiku daktari nikuja asubuhi akaniambia food yenye alikuwa amesiagiwa kwa syringe, alikuwa amewekewa syringe mbili hizi za kuwekewa sasa kwa drips, alikula moja moja, hiyo ingine ilikataa kumove. We don't know the problem, but please guys, remember kumuombea. Ukilala, ukiamka, tafadhali muombee, tafadhali haki muombee, muombee. Despite of that, nitawarudishia shukurani wenye wamecome through, wenye wamecome through. May God bless you, may God bless you. Hata kama huna kakitu, umewatch video, umelike, umesubscribe, that's another way of supporting Yuzzy, guys. That's another way of supporting Yuzzy, and may God bless you and your families abundantly. So I was here to brief the bad news and the good news. Bado bad news hazijaisha, hazijaisha. So vile nimesema, daktari wana suspect akona internal bleeding, internal bleeding kama either ile kugongwa ama kule kurushwa kwa mto, kama haji ako unconscious, hiyo ni kama ilileta pia inaleta shida ingine, ni kama ilileta shida ingine. So ni kama mafua yake, yeah, his lungs ni kama ziliabsorb maji. Is either aliinhale maji, akainhale maji ikaingia kwa lungs, and ndio maana kubreathe inamletea shida, inamletea shida. That's why ako kwa life saving machine. Ni kama hiyo maji sasa iko under process, iko na maji mingi sana huko kwa lungs, ako na maji mingi sana, na pia iko na bacterias. Hiyo maji mliona ni chafu, huwezi jua hapo ni watu, ni wanyama ama ni nini ni nini. Na pia kwa tumbo yake pia ni kama alidungwa something sort of like, ni kama aligongwa na mawe, sijui kudungwa na kisu, lakini na ni kama walikuwa wanajaribu kumtoa organs, walikuwa wanajaribu kumtoa organs, na isa ama risasi, ni risasi. Lakini akiwekwa kwa mashine kesho nitakuwa na update poa, nitawa brief, I'll make sure nimewa brief ndio mjue kenye kinaendelea. So despite of being akona internal bleeding, that's doctor suspicions, wana suspect akona internal bleeding. And kichwa yake pia hapa ni kama vile alikuwa amefungwa na sindia na shati hapa, ni kama it's either akona crack somewhere here, somewhere hapa na hapa nyuma ni kama akona crack. So the state yake inaendelea kuwa mbaya, yake ina worsen, ina worsen, ina worsen, guys. It is worsening more than ever. Ina worsen, yeah, ina worsen. So and we really need money, we really need money for those all, to cater that all, those hizo ma examine, hizo ma scanners plus damu, unaona hatuwezi fanyiwa bure guys, hata nyinyi mnaelewa, mnaelewa. Na plus damu sasa, unaona, na plus damu sasa. And ni kama daktari niambia kama watashindwa na hiyo, itabidi sasa tumemtransfer kwa another hospital, another hospital is either a private hospital ama hizi hosi kubwa kubwa. Though yenye yako sahii it's kinda level 4 hospital, it's kinda level 4 hospital, haina all the sections.
Haina all sections ya kuexamine kama hiyo ya x-ray, hiyo x-ray hawana hiyo. So ilibidi sasa atolewe kwa hiyo hosi apelekwe ingine, ndio hapo akajulikana amecrack hapa mbele na hapa nyuma. I think walimgongesha na mawe ama kumgongesha mawe kitu kama, ama kumgonga hata mangume ama kumgonga na panga, something sort of. So sasa unaona inabidi pia ambulance kumtoa kwa hii hosi inampeleka kwa ile ingine, ni kama pia inatumia do. Hiyo ni bill bado inaongezeka guys. Aki tafadhalini, we really need your help guys. Yes, kwa bill na damu. Sasa damu, kuna mtu alikuwa amesema atakuja by today. Today either alikuwa amesema anaweza kuja leo donate damu, but haku make it. Alisema akona kuna jam kwenye haku make it, alikuwa mbali, but nimeongea na yeye tu a few minutes ago, ameniambia by tomorrow in the morning atakuja, but leo hakukuja. But yeah, we don't, maybe God's plan, maybe God's plan. So guys, we really need your money, we really need your money, your help, your help. Yeah, please kindly, kindly, kindly mnaweza tu support na kitu ndio tupate at least ya kununua damu na kulipa hizo scanners like x-ray. Kuna x-ray na hiyo scanner niliambiwa ni sort of scanner something, sijui, but I will tell you the full body screening, yeah, kitu kama hiyo. Sorry for that. And hiyo nimesema full body screening, hiyo ni screening inatoa kila mahali. Kama kuna joint imeumia itatoa. Kama ni kuna mahali mshipa imefungana, iko na clot ama imekatika ama kuna internal bleeding, it will definitely itatoa clear picture, na ndio sasa hapo tutajua what next, eh? But for now tunawategemea sana, tunawategemea sana. Maisha ya Yuzi na kutegemea, inanitegemea, inategemea the society guys. Imagine hatuna pesa sahi, hatuna pesa, hatuna pesa. Ile kidogo tunapata tunalinda, tuna either tunanunua food juu pia wanakulanga special food, unaona, wanakulanga special meal, si ati inasiagwa githeri, hapana, haisiagwi ugali. Kuna ile food wanakulanga ya kusiagwa. Sasa ile ya drip inapewa kama uji, so unaona ni expensive kidogo, but tuna manage, tuna manage, tuna manage. And sorry for that, niko mahali kuna baridi. So as I was saying, kenye tunataka ni please, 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 we really need your help guys. Aki, aki please, aki please, I beg you. Mkiona nikiwalilia hivi sana guys, si ati nikupenda, ni juu unajua mimi pia mngekuwa kwa shida mtulilie, ningekuwa na uwezo ningewasaidia. That's why sahii nimekuja kwenu na nauliza aki please, tusaidieni, tusaidieni, saidia Yuzi, saidia hiyo 100 yako ukituma itasaidia Yuzi, hiyo 500 yako ukituma itasaidia Yuzi. Can you imagine sending that 1000 inasaidia Yuzi? Although walisema kitu kama ambulance they can exclude juu niliwezea story vile iko, akasema they will side with us, but some things they can't side with us. Hawezi tu funga macho kila kitu, but some things wanajaribu kufunga funga macho at least, na wanatuambia at least for this tunaweza waondolea bill, at least hii ingine toeni hii. Like sasa hiyo ya damu walisema they can't, walisema hawezi, na bado damu hatujapata guys. Today was the last day, na sasa daktari I don't know by tomorrow sijui sasa. That's why nimekuja sasa kuwapea update juu I don't know the tomorrow vile kutakuwa guys. Aki I'm so worried, I'm so worried, niko desperate. I'm very very, nasikia roho yangu inauma, inasikia ikiwa ngumu saa hii juu sijui hatukupata damu. Tomorrow sijui vile kutakuwa. Na hezi yeko damu ingine juu hazimatch, unaona. Na sasa nataka screening. That's why I'm worried, I'm worried. That's why nimekuja kwako kukwambia aki please, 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 please. Aki tusaidieni, tusaidieni tafadhali. Tusaidieni kindly, kindly please, kindly, kindly please, kindly please tusaidieni. Ukipata 100 yako, ukipata 200 yako please, unaniwekea kwa namba ya Yuzi ya 0702 860 770. Namba ya Yuzi ni 0702 860 770. Jina itatoa Joseph Mwangi. Hata unaweza nipigia ama unaweza ni text either WhatsApp ama what, kwa normal message. Tunaweza ongea na you can communicate with me, ndio niko update vizuri, na ndio at least hata unaweza niambia Martin, niko na hizo 10 nikuwekee kama loan.
It will be of help, guys. Nikikwambia, ukisikia nikikwambia hata kama ni loan. I know Yuzzy akitoka out of danger, hata aanze kuongea. Unajua hata akianza kuongea tunampeleka tu ile pole pole. Hatuwezi jump in, hatuwezi mpea news instant, asiwezi, siwezi. So unamuelezea pole pole, namwambia hey, kuna huyu na huyu na huyu na huyu. Alinikopeshea dhao tano, alinikopeshea dhao mbili. So tuangalie vile tutamrudishia juu ulikuwa kwa shida na akatusaidia na his money or her money. So and Yuzzy hawezi kataa. Akijua hiyo 500 yako ili save maisha yake. He can't. Aki najua hawezi resist. Aki najua atakurudishia with interest kidogo. And niliwaambia I promise you, mimi ndo nitajua vile nitakurudishia. Me personally. So ukipata hiyo dhao 10 hata kama ni loan guys, please please. Unaniandikia kwa namba ya Yuzzy. Nitaiweka hapo kwa screen, usijali. Hiyo nitakuandikia hapo ni 0702 860 770. So bado sasa kuna good news sasa. Good news is Cynthia anaweza dischargewa tomorrow. Today she did well. Sahi hatujakuja na yeye juu ameambiwa arudi juu ni matime ya wanapewa dawa sahi. Ni time ya medication sahi na pia wanaelekea kukula sapa. So but nitarudi masaa ingine either saa 3 kumwangalia, itakuwa free visiting hours. Nitaenda nimwambia na dischargewa tomorrow and ndio nianze pia na process ya kumudischarge. So guys, kinyendi tu ningawaomba saa hii tu please, hiyo mia yako, hiyo mia yako tafadhali, hiyo mia yako mom, hiyo mia yako dad, hiyo mia yako bro, hiyo mia yako sister, itasaidia sana, itasaidia please. 500 yako itasaidia. Aki nitumie tu kwa namba ya 0702 860 770 and God will bless you abundantly. Aki hutawahi kosa. Na please please msisahau kuombea Yuzzy. Please please, ukiona hii video, aki ukilala ukiamka, please muombe juu sahi I don't know what of tomorrow, juu nilikosa enough money, pesa hii kutosha ya damu. So we don't know by tomorrow vile atakuwa, but I'm praying to God that atakuwa sawa, atakuwa alive and kicking. Although that's my prayer. You should pray for that too. Asikuwe in deep danger, asikuwe in deep danger. So I leave you with that. Hapo kwa screen nitaandika namba ya Yuzzy ndio at least. Na pia usisahau kunipigia, usisahau kunipigia. Unanipigia na 0702 ama unanitext ya 0702 860 770. Ukinipigia ni mimi nitachukua, niko na hii simu ndio hii, unaona nimeishika hapa, ndio hii. Utanipigia ni tutaongea na wewe, nitakuelezea into more details, sawa? So may God bless you guys and may God bless you with your family. May he continue blessing you and doing goods into your life, doing miracles. So and we pray for you tafadhali. So guys, goodbye. I love you so much. Continue subscribing to the channel, liking the videos. Goodbye guys.